Bwana Yesu asifiwe. Leo ni Jumatano ya maombi, tarehe 31 mwezi wa 12 2025. Ni siku ya mwisho kabisa katika mwaka huu ambao tumekutana na changamoto nyingi. Binafsi namshukuru sana Mungu. Namshukuru sana Mungu. Kuna saa nilipokuwa nikisafiri nimekuta maiti njiani, watu wamefariki tayari na wamegongwa na gari. Kuna saa nilipokuwa nikisafiri mwaka huu, gari kidogo ipate ajali, gari kidogo zipate ajali ambazo nimewahi kupanda mwaka huu. Nakumbuka kama sio Mungu ambaye amenisaidia binafsi, namshukuru sana Mungu. Nimepitia kuvamiwa, na nilipovamiwa hawa ni wezi, lakini namshukuru sana Mungu. Ilikuwa usiku saa 8, nakumbuka ilikuwa mwezi wa 3 mwaka huu, nikiwa katika harakati sasa za kuamka, nikashtuliwa kana kwamba ni kitu fulani kimenigusa, amka. Usiku siku hiyo nilikuwa nimelala na Biblia kitandani pale, ni baada ya kusoma nikaiweka pale kitandani. Naamka namulika jicho, nakutana na jamaa fulani ameniangalia kwa jicho la ajabu. Cha ajabu zaidi, nakumbuka nilikuwa nimefunga mlango. Nilishangaza. Nilibaki tu kuulizana na kujihoji, nini hiki? Lakini nikapatwa na ujasiri, Roho wa Mungu akanisukuma kabiliana na huyo. Na mimi kwa kweli nikaamka kwa ujasiri mkubwa, nikatamka neno tu moja kwa ushindi: mwizi, mwizi huyu. Jamaa yule akatoka nje, sijajua alikuwa na nini, sijajua alikuwa na bunduki, sijajua. Alipotoka nje, akili kanituma kwamba labda kila kitu kimeibiwa kwangu. Nikaazimia kumkimbilia na mimi. Nilikimbia kimbia tu nje, ilikuwa imenyesha mvua kidogo tu, nikateleza nikaanguka. Baada ya hapo jamaa kaendelea, nikarudi nikiwa na maumivu ya kwamba vitu vyangu vyote vimeisha, lakini nilifupisha, narudi kuangalia ndani, nakuta vitu vyote vipo sawa. Nilimshukuru sana Mungu, nilimshukuru sana Mungu. Mungu huyu amenivusha kwa mengi. Sina muda wa kuelezea kwa sababu niko kwenye mitandao ya kijamii. Nipende tu kusema ya kwamba sambamba na hayo, magonjwa mengi ametuvusha. Magonjwa amenivusha binafsi. Binafsi amenipigania sana huyu Mungu. Sio kwamba mimi ni mtenda mema mno, ni neema ya Baba wetu wa mbinguni. Sikiliza katika siku ya leo kitu ambacho natamani tujifunze hapa. Kitu cha kipekee hiki kwa dakika, tutatumia dakika chache leo, tutatumia dakika nyingi kidogo. Anasema kwamba ushindi ni zawadi ambayo sisi tunapatiwa kama wacha Mungu. Ngoja hapa, sikiliza hii. Anasema kwamba ushindi unapaswa udumu hadi mwisho. Ushindi unapaswa udumu hadi mwisho. Bado na dakika chache za kuzungumza, baada ya hapo naingia kuomba. Ushindi unapaswa udumu hadi mwisho. Sio tu kwamba kesho tunaingia mwaka mpya, alafu kesho tutakula vizuri, alafu kweli Mungu ametuvusha, alafu ushindi unapaswa udumu hadi mwisho. Na ndio maana Biblia inasema kwamba maandiko yanasema atakayekuwa mwaminifu, uwe mwaminifu hadi mwisho, ndipo utakapopata taji ya uzima wa milele. Ufunuo ndio inazungumza mada hizo kwamba uaminifu unapaswa uwe mwanzo, katikati, hata kama wakati mwingine nianguke katikati, lakini Mungu amekuwa akiangalia mwisho wako. Sijuti sana kwa watu ambao wamelala mauti. Kama wamelala mauti.
Wakiwa kwa Yesu tutakutana nao asubuhi njema. Hasara ni kwamba nimelala nikiwa wapi? Ni kweli tumeingia mwaka huu, tuna ujasiri wa kupambana. Tumeingia mwaka huu, tuna kiu tena ya kuanza upya. Tunaita mwaka huu ni mwaka wa ushindi, lakini kila mmoja wetu katikati ya mwaka huu hatujui atakayotupata. Mwaka huu tutaingia tena 2026 kesho. Umebeba na wenyewe mambo yake. Ni kweli tunashukuru ya kwamba Mungu ametuvusha, lakini tunaingia katika mwaka mpya kama ambavyo tuliingia 2025, umebeba mambo yake. Sikutishi, bali nazungumza kiuhalisia. Unapaswa zaidi kumwandama huyu Yesu. Anisaidie, umwabudu, mtazame Mungu, mtazame Mungu. Natamani mtu fulani leo asikupite. Tunapoanza mwaka mpya kesho, asikupite Mungu leo, asikupitie, asikupite, akusikie na wewe akutendee, na wewe akutendee. Napoenda kuomba, taja jambo fulani ambalo unatamani Mungu akusaidie. Kuna namba hapo inapita, unaweza ukatuma hitaji lako. Kuna namba hapo imeandikwa, unaweza ukasema jambo ambalo unatamani Mungu akutendee. Sio mtu fulani. Kuna mtu fulani tu anahitaji apate faraja, faraja tu, faraja katika maisha yake. Na tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, mtoto wako huyu amekubali kuanza 2026 kwa zawadi ya ushindi. Umetupigania sio kwa kifo tu, kwa mambo mengi Yesu umetupigania. Ni kweli wakati mwingine tulisingiziwa kesi, lakini umetuvusha. Ni kweli wakati mwingine Kristo, hata sisi tulikutenda dhambi, lakini umedumu kutusamehe. 2026 hatujui ulioyapanga juu yangu, juu ya mtoto wako huyu, lakini umepanga ushindi. Usituache Mungu, usitupite na sisi. Tubariki, tupatie matumaini, tupatie nguvu, tupatie uwepo wako halisia katika maisha yetu. Haijalishi tunaabudia wapi, mama huyu mguse, kijana huyu mguse, binti huyu mguse, mtoto huyu mguse. Kuna watu wameweka mipango, Mungu ikatimia kwa mapenzi yako. Kuna watu Mungu wa mbinguni wataendelea kukulilia. Ni kweli baadhi ya mambo yao yamefeli 2025, lakini bado wanakusihi usiwapite, usitupite mwaka huu. Kubali kuwa pamoja nasi kwa jina lako Yesu, amina. Mungu akubariki sana. Karibu 2026.